Lakini mbali na hayo, tukielekea katika kiwambo cha runinga pia unakuta kwamba ni katibu mwandamizi tayari ambaye ashakula kiapo chake, ashatia sahihi, na ni rais hivi sasa ambaye anakwenda kutia sahihi yake. Kumbuka hapo jana bunge letu la kitaifa lisema kwa nguvu za kikatiba hawawezi kuwapiga msasa, hivyo basi rais akaweza kuwaidhinisha, na kwa hivi sasa wanakula kiapo kwa picha za moja kwa moja, makatibu waandamizi wakiwa mmoja baada ya mwingine wanakula kiapo kabla kwenda katika wizara ili wakawasaidie mawaziri na wale makatibu katika kutekeleza majukumu yao katika nchi yetu hii ya Kenya. Haina haja ni kunyime uhondo uliopo Ikulu, acha nikupeleke moja kwa moja tujue kinachoendelea kwa sasa.
Your Excellency, may I now invite Honorable John Lodepe Nakara, CAS, Minister of Energy and Petroleum.
I, Lodepe Nakara John, being appointed a Chief Administrative Secretary in the Government of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Chief Administrative Secretary, that I undertake to hold my office as Chief Administrative Secretary with honor, dignity, that I will be true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties and committed to my secrecy, except as may be required for the discharge of my duties as Chief Administrative Secretary, and that I will perform the functions of my office consciously and to be the best of my ability. So help me God.
Your Excellency, may I now invite Honorable David